Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tunaye mjumbe mwingine mgombea nafasi ya ujumbe katika serikali hii ya mtaa wa Mkondogwa, si mwingine Bwana Rashidi Saidi Nandonde. Labda utuambie Bwana Rashidi Saidi Nandonde, historia yako kwa kifupi sana. Karibu.
Nashukuru mtangazaji. Mimi ndio Rashidi Saidi Nandonde, nimegombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mkondogwa. Kwa kifupi, mimi nimezaliwa mwaka 1970 tarehe 16 mwezi wa 4. Lakini nilijiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka na 89. Ndio mara yangu ya kwanza kupata kadi. Nilipata kadi na katibu wa chama kule mkoani Lindi. Kwa sasa hivi ni jimbo la Mtama kwa Mheshimiwa Nape. Ndio kadi yangu ya kwanza nilipata pale. Lakini niliendelea kufanya siasa za hapa na pale kwa nafasi tu nikiwa kama mwanachama. Baadaye niliomba nafasi za kiutendaji baada ya kuja Dar es Salaam mwaka 1993. Nilibahatika kuwa mwenezi tawi la Saku mwaka 1900 na mwaka na 2000 nilikuwa katibu mwenezi mpaka 2005. Lakini nikasema bado natarajia ndoto yangu ni isonge mbele. Niligombea nafasi mbalimbali za kata, lakini kura zangu hazikutosha. Lakini mwaka 1900 na
2000.
Mwaka na 2004, okay. Niligombea nafasi ya hii inayogombea tena leo, nafasi ya jumbe ya serikali ya mtaa nilipata. Mwaka 2009 tena niligombea nikapata, na miaka 10 ndani ya uongozi wangu. Na Mwenyezi Mungu akinijalia tarehe 27 mwezi wa 11, wananchi wakiona nafaa nitapata tena na imani nitapata.
Asante. Labda utuambie ulikuwepo pale kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwake kwa vipindi ambavyo vilivyopita na sasa hivi umeomba tena. Wakati kipindi vilivyopita umeona changamoto gani ambazo wewe kama mjumbe sasa unakuja kukabiliana nayo ukiwa na mwenyekiti huyu mpya? Karibu.
Changamoto nikiwa bado mjumbe wa serikali ya mtaa kwa awamu mbili, mtaa wetu kwanza ni mkubwa na kulikuwa na changamoto ya shule, kituo cha afya, soko, lakini sana barabara. Hata sasa hivi tukiingia tena madarakani, kipaumbele chetu itakuwa ni barabara. Shule tayari, kituo cha afya tayari, shule mpaka elimu ya juu kwenye mtaa wetu ipo form 5 na 6. Huko hakuna shida kwenye changamoto hizo. Lakini changamoto kubwa tutakaye kabiliana nayo ni barabara ya kutoka Sako Mzambarauni mpaka kwa Mparange.
Asante. Haya, utuambie basi unawaambiaje wapiga kura bila kuangalia kwamba wa Chama cha Mapinduzi au wananchi wengineo, kwa sababu wanahitaji maendeleo na wamekutana na timu ambayo italeta maendeleo. Hebu omba kura kwa wananchi, karibu.
Mtangazaji, nawaambia wapiga kura wajenge imani. Maendeleo yanakuja, yajayo yanafurahisha. Changamoto zilizokuwepo naamini ndani ya miaka 5 kwa kupitia mwenyekiti wetu wa sasa anashaurika, kwa sababu nafasi yangu kubwa mimi ni kumshauri mwenyekiti na kuchukua kero kwenye jamii kumpelekea mwenyekiti, na tunakaa na kujadiliana zile zinazofaa kuzitekeleza papo kwa papo tunazitekeleza, kama mwenyekiti wetu akiwa anashaurika kama anavyoonekana ni yuko makini.
Haya, asante, asante. Huyo alikuwa mgombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mkondogwa, Bwana Rashidi Saidi Nandonde. Haya, sasa tuelekee kwenye kampeni tukasikiliza sera na mambo mengine yaendelee.
Asante sana mwandishi, kwamba tunaenda kumwomba Mungu inshallah tarehe 27 wananchi watafanya haki zao za msingi kutuchagua, lakini naamini tutapita viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, pale utaandika Bakula TV, lakini vile vile tunapatikana kupitia kwenye Facebook utaandika Bakula Habari. Vile vile usisahau kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia Bakula One TV. Asante sana.